Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana. Na leo tunaenda kutafsiri ndoto ya sufuria. Unapoota ndoto ya sufuria ina maana gani? Sufuria nyeusi au chungu cheusi unapokiona kwenye ndoto ina maana gani? Ni sufuria au ni chungu cheusi ina maana gani kwenye Biblia au kwenye maandiko matakatifu? Ukisoma kitabu cha Hesabu 23:23 anakuambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini pia tunakumbuka kwenye kitabu kitakatifu tunaweza kuona kwamba sufuria ina maana gani, chungu kina maana gani, hususan cheusi. Sufuria nyeusi ina maana gani kiroho na kibiblia? Kwanza kabla ya kuanza kuangalia tafsiri, nataka omba hivi kwamba omba kwa kuvunja kila nguvu za giza. Sema, kwa jina la Yesu Kristo navunja kila nguvu za giza zinazolenga kuharibu hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, E Bwana Yesu, navunja kila nguvu zote za giza zinazolenga kuweka vikwazo kwenye hatima yangu. Kwa jina la Yesu Kristo navunja kila nguvu zote za mwovu ibilisi zinazolenga kunizuia nisifanikiwe na nisiwe nyota hapa duniani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Nataka nikwambie kwamba kila chungu cheusi kilichofukiwa kwenye ardhi, kwa jina la Yesu lazima kivunjwe. Kila chungu cheusi kinachofichwa kwenye ardhi au kilichofikwa kwenye ardhi kuzika hatima yangu, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya sala hiyo, nataka tuende moja kwa moja kwenye tafsiri ya ndoto kwa jina la Yesu Kristo. Chungu cheusi au sufuria nyeusi ni ishara ya mpango wa shetani kuharibu na kuzika hatima ya maisha yako. Lakini pia ni mpango wa adui kuzika na kuharibu mwelekeo wa maisha yako. Lakini pia ni ishara ya mateso na kutawaliwa na nguvu za giza. Lakini pia ni ishara ya giza na manuio ya shetani kwa lengo la kusambaza na kusambaratisha hatima ya maisha yako. Lakini pia ni ishara ya hatari ya mashambulizi ya kiroho kuja kwenye maisha yako, familia yako, uzao wako, kazi yako, biashara yako, mipango yako. Lakini pia ni ishara ya adui yupo anapika na kuharibu utukufu wa maisha yako na nyota yako. Unachotakiwa ni kuvunja na kuharibu kila mipango yote ya adui anayelenga kuharibu na kuvunja na kuteketeza hatima ya maisha yako. Kumbuka kitabu cha Mathayo 13, 15, 13 anakuambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini pia Hesabu 23:23 anakuambia kuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini pia kusoma kitabu cha Isaya 44:24 mpaka 25, Mungu anakuambia yeye ndo anayetangua ishara za waongo na kutia wazimu waganga na kurudisha wenye hekima nyuma na kufanya maarifa yao kuwa ni mpumbavu. Kwa hiyo sasa nataka tuone aina tofauti tofauti ya mambo utakayoweza kuyaona kwenye ndoto na maana zake. Ukiona chungu cheusi kimefukiwa ardhini, ina maana hatima ya maisha yako imefukiwa, ina maana kuna ishara za kichawi zinafanyika ili kufukia. Ina maana ni adui amekuweka kwenye chungu na yupo amekufukia. Ina maana ni kwenye kazi usionekane, kama ni kwenye siasa usionekane, ni kwenye kanisa usionekane, hata kama una madhabahu ukute yamezikwa yasionekane wala yasifike mbali. Ina maana unakuwa ni mpango wa adui wa kuzika kile kitu kikubwa, hatima kubwa, mwelekeo wa maisha yako ili usionekane. Lakini ukiota chungu kipo chini ya kitanda chako, kitanda ni ishara ya pumziko, amani, afya na ulinzi wa Mungu, lakini pia na kustawi au kustarehe. Sasa unapoona chungu kimewekwa chini ya chungu, ina maana kitanda, ina maana ni ishara ya adui kukuharibia usingizi, kukunyima amani, kukufunga. Ndio maana ukifuatilia maandiko matakatifu kwamba wafalme 70 waliwekwa chini ya meza. Kwa hiyo kuwekwa chini ya meza, walikatwa dole gumba ya mikono yao kwenye kitabu cha Waamuzi, mfalme Mpa. Kwa hiyo hii inakuwa inakuonesha kwamba Adoni-Bezeki Jinsi alivyoweza kuwakata vianda vya vidole wafalme 70 akawaweka chini ya meza, ndivyo hivyo. Ina maana hapa ni ishara ya wazi kwamba adui amekuweka chini ya meza. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo, ndio maana akakwambiaje huwezi ukawasha taa ukaiweka chini ya pishi. Kwa hiyo inakuwa inamaanisha kwamba ni adui anakufukia, anakufungia chini usiweze kuonekana, kufika popote, kufahamika na kuwa nyota hapa duniani. Lakini unapoota chungu kipo mafigani, na maana adui yupo kwenye mpango wa kukupika, kuharibu. Ina maana ni mharibu, amekuja kuharibu, kuvunja na kufurukusha, tuseme ile hatima kubwa ya maisha yako na kuisambaratisha na kuiyeyusha. Lakini ukiota kwamba chungu kimepasuka au mtu amekiangusha kikapasuka, ina maana ni ishara ya ushindi. Ina maana ile mipango ya adui, ile roho za kuharibu hatima, mipango ya kuharibu hatima yako, ina maana zimebatilika. Ina maana umepata ushindi. Kwa hiyo kupasuka kwa chungu ina maana umepata ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Chungu au sufuria nyeusi ukikuta haina kitu, ina maana ni maandalizi ya shetani ya vita kubwa ipo inaandaliwa. Aidha ni mtu yupo kwa mganga na yupo kwenye mchakato wa kutaka kukuangusha na kukuangamiza. Lakini pia unapoota mtu fulani anamimina kitu kwenye ndoto, kwenye chungu, ina maana ni ishara kwamba wapo wanapanga sumu za kichawi za kutaka kuja kukuangamiza na kukufukia kwenye chungu na kukupika kwenye chungu. Lakini unapoota chungu kimemwagika au kitu kile kimemwagika walichokuwa wamekiweka, ina maana ile mipango ya adui imeharibika. Kama kuna mipango, kama kuna manuio, kama kuna ishara, kama kuna maimbilizi yalikuwa yanafanyika, ina maana adui ameharibiwa na ile mipango imebatilika. Lakini pia unapoona mtu yupo kwa mganga au wewe upo kwa mganga na kuna chungu pale, ina maana kuna matambiko, kuna manuio, kuna maimbilizi, kuna ishara zinafanyika za kutaka kuiba hatima, nyota na mwelekeo wa maisha yako. Sasa maelekezo, fanya hivi, zingatia haya: soma Zaburi 118, soma Zaburi 35, soma Zaburi 27, soma Zaburi 91, soma Isaya 44, 24, 25, soma Hesabu 23, 23, soma Mathayo 15, 13, lakini soma Zaburi ya 118 mstari wa 17. Baada ya hapo hakikisha unasoma Zaburi ya 51, omba rehema kwa kukufunga siku tatu masaa 12 kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 za jioni. Naomba haraka sana kukansel kila mipango ya adui, lakini mshukuru Mungu kwa kukuonesha kila ajenda za adui zinazofanyika, lakini pia chukua hatua ya imani kwa kukansel kila mipango yote ya adui katika jina la Yesu. Na mimi na cancel kila chochote, kila chungu ulichowekwa ili kukufukia, kufukia hatima yako, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Kila mipango ya adui inayolenga kufukia hatima yako, nyota yako, mafanikio yako, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika in Jesus mighty name. Amini kwamba sasa kila mipango, ishara, manuio, maimbilizi, chochote kilichofanyika cha giza, iwe ni kwa waganga, iwe ni kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, amini kimevunjika. Tengeneza imani, usiogope jambo lolote, lakini usiache kuomba kwa imani na kufunga na kutumia hivyo vifungu vya Biblia kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akulinde na akubariki, akufanye mtu mkuu, lakini usiache kutafuta. Tuna vitabu sasa vipo sokoni, vitabu vinne ni ebook, lakini pia ipo hard copy na yenyewe pia tunakutumia popote pale ulipo duniani ndani ya muda mfupi. Ukihitaji usiache kututafuta, namba yetu iko pale. Lakini usiache kuandika maombi 12 uyatume WhatsApp, na sisi tukiwa tunaomba kila siku, basi tunawaombea na Mungu anakutendea na kujibu. Kuna mamilioni ya watu wametuma maombi yao na wamejibiwa, sasa wanaishi maisha ya furaha. Na wewe pia ukituma maombi yako, Mungu atakutendea na kufanya mtu mkuu hapa duniani. Kumbuka, hujaumbika kulogwa, kuteseka, kuumia wala kuhangaika hapa duniani. Umekuja kuwa mtu mkuu, nyota, na mtu atakayefanikiwa na kumtanguliza Mungu hapa duniani. Mungu akupe neema isiyo ya kawaida, ustawi na kuwa nyota, uwe juu usiwe chini, uwe kichwa usiwe mkia, ufanikiwe mjini na kijijini, ubarikiwe uzao wako na kila chochote cha kwako kikabarikiwe na kufanikiwa in Jesus mighty name. Amen. Shalom.